Mbili kamili jioni mpaka saa 12:30 hapa hapa ST Bongo ya StarTimes. Tupo channel namba 401 kama unatumia Dish, lakini kama unatumia Antena ni channel namba 161. And guess what? Leo humu ndani hatuna hata story nyingi. Yaani kuna kitu special sana nimewaandalia wanangu wa nguvu ambao ni watazamaji wakubwa wa Spotlight Show ya ST Bongo. Na tumeanza na ngoma ya kwake Harmonize Ameloa kwa sababu ni mpya in town, nikaona sio mbaya ukaiona kwa mara ya kwanza hapo kwenye Spotlight Show kama hujaiona, kwa sababu ni jana tu tumetoka kuitazama Utobeba ambao amemshirikisha mke wake ama amemweka video queen mke wake mtarajiwa Kajala Masanja. So nikaona sio mbaya tukaanza na Ameloa ya kwake Harmonize siku hii ya leo, wakati tukiuendea ule wasaa special ambao nimewaandalia. Lakini kwa sasa hivi nataka tuendeni break mara moja, alafu tukirudi utaenda kujua ni kipi kile kizuri sana ambacho nimekuandalia kwenye Spotlight Show kwa siku ya leo. Yako tunahakikisha inakwenda poa sana na unaianza vyema weekend yako, kwa sababu mgeni tuliyeko naye humu ndani ni mzito sana. Yani hebu anza kwanza kufurahi. Na sababu kubwa iliyofanya nikaanza na ngoma ya Mzuri ya kwake Barnaba Classic akimshirikisha Vanny Boy ama CEO wa Next Level Music ni kwa sababu leo tupo na mtu mzima Barnaba Classic humu ndani. Hi Barnaba.
Mambo vipi?
Safi.
Good good.
Good, karibu sana.
Nashukuru Mungu.
Okay, sisi tumeanza na ngoma ya Mzuri specifically kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye albamu yako.
Ndio. Nashukuru sana.
Though karibia ngoma zote ni nzuri, yani inakuwa ngumu kuchagua, lakini kwa kuwa ina video pia ndio sababu.
Nashukuru Mungu. Nashukuru sana.
Na sababu nyingine ni kwa sababu tunatamani kujua umeshatoa video ya Mzuri siku chache zilizopita, lakini video ipo kwenye YouTube channel ya Rayvanny.
Ndio. Ndio. Ndio.
What was the reason?
It's a business marketing what technique ambayo mimi na track 18. Kuna nyimbo ambazo tunaziona ni kubwa pia. Kuna watu tumewapa wazishike.
Okay. Okay.
And tunampa nyimbo ni zangu. Kwa mfano Mzuri ni Barnaba featuring Rayvanny.
Yeah.
Na iko kwenye LCD ni track number 6.
Yeah.
Kwa hiyo audio iko kwangu. At the same time mimi nilikuwa na promote hadithi.
Mm-hmm.
Kwa the same time nikamwambia Rayvanny, sikiza, wewe utanisaidia kupromote Mzuri.
Okay.
So ivae kama ya kwako. It's a technical business. Royalties na payment zote bado zinaenda kwangu kama kawaida, kwa sababu pia distribution wetu tunayeuza royalties na publishers ni mmoja, Ziki Media.
Kwako. Okay. Uh-huh.
So Ziki anachukua royalties kwa Rayvanny, anachukua royalties kwa Barnaba.
Okay.
So it's better gengeni bidhaa zangu nimeweka kwenye genge la Rayvanny, lakini mkusanya mapato ni yule yule Barnaba.
Mm-hmm. Okay.
Ikifika jioni nachukua hesabu yangu.
Okay.
So that's what we did. Na hiyo ni imekuwa nzuri, na shout out to Rayvanny na timu nzima Next Level wamenisaidia kwa hilo, wamelibeba. Wasanii wengi hawajaijua hiyo.
Yes.
Kwa hiyo sisi tulimvisha Rayvanny aivae project kama ya kwake pia, kwa sababu pia kibiashara inatengeneza, na kama mimi unavyojua nina track 18, siwezi kupromote zote kwa muda mmoja sometimes.
Mm-hmm. Oh.
Kwa hiyo anaivaa project kama yake, lakini at the same time ukiona pale kwenye video ni Barnaba featuring Rayvanny.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni business marketing ambayo pia tumewin. Mzuri imeonekana kama ni track nyingine ya kipekee yake.
Mm-hmm.
But sometimes kuna hadithi, kuna Sayuni, na sio tu Mzuri, ziko track nyingine ambazo hata kuna underground ambao nimefanya nao kule, I mean, so upcoming artist ambao wako mule kwenye albamu yangu, nimetumia pia kuwavisha project kama zao, na zigharamia au wanagharamia, lakini wanazipush kama za kwao, still ni za Barnaba.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ni technical business ambayo tumefanya kwenye Love Sounds Different kuwin sehemu zote.
Okay. Na one thing ambacho nimejifunza na wasanii wengine inabidi waendelee kujifunza, una technique nyingi sana za biashara.
Ni muhimu sana.
Yaani kwanza kabisa kuna watu walikuwa wanauza pia hilo swala, kwa sababu hata kwenye page ya Instagram ya Rayvanny ameipromote Mzuri kuliko kwenye page yake.
Ndio. Ndio, ndio. Kabisa.
Yes. So watu wakawa wanauza, hey, kauza ile ngoma kwa Ray ama vipi?
Ni muhimu. Na kingine ambacho ni kikubwa na ni kizuri zaidi watu ambacho kijui, wimbo huu wa Mzuri, mimi ni kwenye albamu yangu mimi LCD Love Sounds Different nilitoa room ya kuruhusu watu vijana au wadogo zangu wanipe mawazo yao.
Mm-hmm. Okay.
Yaani nilitoa room ya kusikiliza kuliko mimi kufanya maamuzi yangu.
Okay.
So hata Mzuri unaiona karibuni asilimia 80 ni mawazo ya Rayvanny, bwana tutafanya mziki huu kaka.
Okay.
Wimbo naomba uwe huu. Mimi nitakuandikia kwenye namna hii, nitaandika hivi. Kwa hata mchoro na frame nzima ya creative ni Rayvanny ndo alileta.
Mm-hmm.
Kwa mimi ni mbona nataka kitu ambacho tutakuwa kaleta, kwa na alitoa wimbo ambao ulikuwa ni wa kwake.
Mm-hmm.
Brother, utachukua huu, utaushape huu, tutaimba huu. Kwa mawazo, room kubwa ya mawazo ni Rayvanny, yeye ndo alitoa, sio Barnaba.
Okay.
Kwa hiyo you can see, kwa upande mwingine pia ni kama project yake yeye. Aliamua kuibeba kwa uwezo wote. Ndio maana unaona hata videos alifanya kwa Kikweli namshukuru sana, ni watu wachache kufanya hivyo.
Yeah, sure thing. Na ni nzuri pia kuwa una separate na
Yeah, na hiyo sio Bongo tu. Kama ushaona Ulaya, kuna hata Nigeria. Unaweza kuona video iko uploaded sehemu mbili.
Yeah.
Labda iko kwa Fireboy na iko labda kwa Patoranking.
Yeah.
Hizo zinafanyika sana, ni technical business marketing promotions.
Kutengeneza pesa maana yake.
Kutengeneza pesa na kibongo bongo bado hajaingia, watu kuinaona watu wanashtuka, lakini kwangu mimi naona Mopao nikaa kimya tu kwa sababu nishaanza ku experience hivyo vitu na navielewa.
Okay, na wakati una maandalizi ya kutoa Life Sounds Different, ulikuwa karibu sana na Wasafi mpaka watu wakaanza kusema yani wewe ndo unaenda kuwa replacement ya Rayvanny. Hivi ulikuwa unawezaje kudeal na zile negativity?
Sijai kudeal na noise mimi kiukweli. Na mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kufanya kwangu biashara pia expectations ziko both sehemu mbili. Nikiwa na rebrand au na create biashara yangu na awareness yangu, tayari nakuwa tayari on psychological kwa pande zote mbili, faida na hasara.
Okay.
But I've been again for so long, like 18 years, lakini sijai kuwa concentrate na noise. Hazijai kunipelekesha. Na sijai kuchukia nikiwa both, nikisema vibaya, nikisema vizuri, kwa sababu pia expectation wako nitakaowafurahisha na nitakaowakwaza. Either kwa mitazamo yao na mihemko yao, either kwa wale watakaonisifia kwa kupenda nilichokifanya, kwa kudeliver product nzuri na kudeliver, it's a win-win situation, watu ku receive au kuto ku receive. Kwa hiyo I'm ready kwa hizo nyakati zote. Lakini pia namna pekee ya kukomaa kwenye kazi yangu, sijai kuhisi kuamini kwamba eti kusemwa vibaya, sijai kutetereshwa kabisa na comment mbaya.
Okay.
And I'm so happy nikiona pia watu wananisema vibaya au kunikosoa, kwa sababu pia be late ya kugraduate lazima upate maadui pia.
Okay.
Na siwaiti maadui, ni sehemu ya changamoto ambazo zinanimotivate kuendelea kuwa strong tu.
Yeah. Unazidi kufanya vizuri, of course.
Yes, lakini sijai kuconcentrate noise kwamba fulani kasema hivi kakosea.
Okay. Itakuwaje?
I'm just really don't care kikweli.
Okay, sasa natamani kujua, unajua unapoandaa kitu kikubwa, of course mapokezi yalikuwa ni mazuri, lakini lazima kuna zile disappointments. Natamani kujua kitu kimoja ambacho kilikukata sana kwenye ile event, lakini ukajaribu kurudi normal na kila kitu kiende tu sawa.
Disappointment ilikuwa nyingi sana. You know, mimi nilienda on first of all nilienda on different media as people they expect.
Okay.
Na mimi sijai kuwa msanii wa media yote.
Okay.
Mimi sio msanii wa media yoyote ile Tanzania. Mimi ni Barnaba. Who you me I am. I control myself because this is my own and I own my everything. So there is nobody can come to exist can own me. I'm not. There is nobody. I'm not. Only God maybe. Mungu pekee ndo ana own self yangu.
Lakini watu wengi wanajiuliza.
Wana expect hivyo, naelewa because THT iko pale.
Yes, kwa sababu wanajua THT iko chini ya nani, yeah.
Lakini to be honest, hata marehemu mzee wangu hakuwahi kuniambia mimi ni msanii wa sehemu fulani.
Okay.
Aliniambia, "Barnaba, wewe ni wa wote, go tumikia kila idara, heshimu kila mmoja."
Okay.
And that's the reason ambayo alinipa. Na nilifanya hivyo. Ndio maana mimi niko succeed, naenda the whole media station, the whole blogs.
Yeah. Mazungumza na kila mtu.
Na kila media nikienda ina feel kwamba huyu ni wa kwetu.
Yes.
Yes, kwa hiyo nilipata destructure kadhaa. Some comments zilikuwa zinakuja, wewe umefanya hivi, wewe hivi. Lakini hata hiyo media wanaizungumzia wao, hili nipa bless yote. Na asilimia kadhaa ya vitu wao ndio walikuwa wananishauri, fanya hivi, usifanye hivi hivi, as you can see. Na wananibeba kama mtoto wao mpaka kesho.
Okay.
Na sio hao tu, the whole media station unazojua Tanzania, Barnaba ni anabebwaga kama mtoto wao. Na they are so proud wakimwonaga Barnaba kwa sababu mimi nimeparticipate the whole media stations. Wameniita natokea. Siamini katika mtu mmoja mmoja, naamini katika watu wengi, naamini katika umoja. Lakini pia every second growing, yani kila sekunde inavyogonga maisha ya mwanadamu yanabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo leo umenioji umekaa kwenye hichi kiti hapo, maybe in 2 years and 3 years utanioji ukiwa kwenye kiti cha BBC or maybe CNN, whatever it depends.
Yeah. Yeah.
So life is too complicated because you don't know what's going on, you don't know later on. So you should unatakiwa uwe respectable because hatujui kesho inamkaje na wewe unakuwa nani. Mimi nimeishi kwenye hofu mara zote sana na sijawahi kuzoea kiti changu wala umaarufu wangu. Have been in the game for so long, nimefanya mambo mengi, nimeshashika vitu vingi, nishafanya kila aina unachokijua, ujana, vitu vingi.
Okay. Makubwa ya.
And I'm a two baba sasa hivi, I have two kids. Nimeshakuwa kaka, watu wananiangalia, jamii.
Hamna kitu kipya.
Yeah.
Kwa hiyo lakini ninaogopa sana nafasi yangu ya mamlaka ya sanaa nilionayo. Ninaogopa umaarufu nilionao.
Okay.
Sijawahi kuzoea kiti changu. Yaani najiogopa kuliko watu wanavyoogopa nje huko. Sijui kama watu wanafahamu hicho kitu. Kwa hiyo kabla mtu hajaogopa wasfa wangu, najiogopa kuliko kitu kingine.
Okay.
Na sijawahi kujizoea. Kwa hiyo sichukulii poa, sijichukulii poa, sikuchukulii poa, simchukulii mtu yote poa, sijawahi kuchukulia vitu poa.
Okay.
So maybe labda hofu yangu hiyo inasababisha niendelee kuwa succeed kwa sababu sijawahi kuzoea. Na siku zote mtu asiyewahi kujizoea, hata usipojizoea, anafanya vitu, anakuwa yuko respectable, careful, hawezi hata you know nobody's perfect.
Anafanya makubwa, yes. Yeah.
You can't be perfect 100%.
Mpaka inakamilika album ya Love Sounds Different, ulitumia shingapi approximately?
Yeah.
Sio videos, no, audio.
Hela nyingi sana.
Okay.
Hela nyingi sana, more than, sipendi kutaja, lakini hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana.
Okay.
Investment ni kubwa, as you know, mimi sasa hivi niko under Zik Media na One Music.
Okay.
Kwa hiyo na shout out to Diamond Platnumz pia, yeye ni one of the best direction pilot ambaye amenionyesha hivyo vitu. I didn't know before, sikuwa najua ulimwengu wa business marketing kwenye muziki. Nilikuwa nafahamu muziki kama sehemu tu ya part time ambayo sio part time nafanya kama, lakini sikuwa najua such a requirement na biashara and investments zinaweza zifanyaje.
Anavyoenda.
So shout out to him, amenionyesha direction nzuri, amenionyesha ulimwengu mpya wa biashara. Kwamba muziki tunaimba lakini hela iko hapa. Iko sasa hivi najisikia raha sasa kubwa.
Okay.
Nilikuwa najisikia raha lakini sasa feel blessed kwamba okay, nafanya kazi yangu, hela iko hapa, nachukua hapa. Hivyo.
Hivi BARNABA, kuna kipindi ulikuwa unalalamika sana kuhusu mapenzi. Sana sana. Ila sasa hivi umetulia. Ilikuchukua muda gani kuamua kumove on na kuanzisha mahusiano mapya? Na ni kipi hasa kilichokuwa ni kigumu?
By the way, sijawahi kulalamika sana kwenye mapenzi.
Nyimbo zako.
Lakini nyimbo zangu labda zimeonekana nilikuwa nalalamika sana. Maybe character ambayo ninaicheza kwenye muziki.
Okay.
Na upande huo nina umudu sana. Yaani nikilalamikia nyimbo
Okay. Ukipewa nafasi ya kulalamika.
utaita maji mma. Kwa hiyo nadhani ikaonekana labda pia nalalamikia mapenzi sana, labda ananiendesha.
Okay.
Na pia labda nilipata some structures za mahusiano yangu hapo katikati na mama watu wangu nini.
Yeah.
Na si unajua Watanzania kwa kuconnect picture ni mahodari sana.
Yeah, connect dots. So huyu anauliwa na mapenzi muda wote.
Lakini there is nothing else. Hamna kitu chochote creative tu ya muziki.
Okay.
Nimekuwa mwalimu sana kwenye kuyaelezea mapenzi kwenye upande huo. Na left and on, it's art. Ni sehemu yangu ya kazi tu ku present kile nilicho nacho.
Yeah.
Na upande huo labda nimekuwa niki graduate vizuri sana. Na mengineo ni Watanzania tu wameamua qualify wanavyoona sana.
Okay, bado tuko hapo hapo. Ilikuchukua muda gani kumove on kutoka kwenye mahusiano ya kwako na baby mama wako na sasa hivi uko na?
Haikunichukua muda, ile ni just in 5 minutes, in 10 minutes tu nilimove on.
Seriously?
Unajua umeniuliza swali, sikiza, umeniuliza ilichukua muda gani kumove on?
Okay. Yaani kukubaliana na matokeo, ukaamua sasa naenda kumpenda mtu mwingine na sahau.
10 minutes, 5 minutes.
Okay.
Kwa sababu niliumia siku nilifanya decision ya kuchukua 5 minutes in 10 minutes. Okay, it's done.
It's done, okay.
It's done. Basi.
One of the craziest moment kwenye mahusiano yako ambayo ilishawahi kukutokea ni ipi huwezi kuisahau?
Crazy moment ni nyingi sana.
Okay.
Lakini mimi naamini katika Mungu sana. Everything it's happened for a reason, lakini pia hata crazy moment nimezichukulia kama sehemu ya mafunzo pia. Kwa hiyo crazy moment sometimes pale unapotafuta mpenzi wako unamkosa, anakuambia yuko sehemu fulani, unamkuta sehemu fulani.
Oh.
Lakini pia sipendi kuzungumzia sana kwa sababu naonaga kama inakuwa ni udhalilishaji, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa na ups and downs zangu.
Yeah.
Nilikuwa na makosa yangu pia baadhi kwa mwenzangu na yako ambao yeye maybe hayakumpendeza na mimi ya kwangu labda kwake hayajani kunipendeza, lakini naamini yashatokea na it happened na everybody, kila mtu ame move on kwenye maisha yake na still be good. Kama hamna mtu akumzungumzia mwenzie vibaya, it's not matter to make a speech sasa hivi kwanza. Sasa unajua lakini na, kila kitu ni risk tu, haikuwa riski na we are good sasa hivi. Yeah, tunalea mtoto kwa mapenzi mazuri.
Okay.
Mimi namheshimu sana mama watoto wangu na yeye ananiheshimu. Na sijawahi kuqualify chochote kibaya. Kwa mara nyingi sipendi kuzungumzia sana.
Okay, kwenye scale ya 1 to 10 unaweza ukajipa ngapi kwenye co-parenting?
Sijui hata nijipe ngapi.
Okay.
Na sipendi kujipa kwa sababu nikijipa naweza nikaonekana kama najipendelea.
Okay. Unataka ujipe bwana, kujipendelea ndo maisha. Nani atakupendelea sasa?
Sidhani kama naweza nikajisemea.
Okay.
Siaminiki kwenye kujisemea, labda watu wakinisemea.
Okay.
Ukiniambia nikwambie asilimia ngapi za ubora wangu au asilimia ngapi za vile najiona msafi, siwezi kuqualify hilo. Watu wanaweza wakaniqualify. Yaani nikikupa wewe unaweza ukaniqualify kuliko mimi nikijiqualify. Sipendi kuwa mbele ninachokifanya au kupresent wasfa wangu au kusemea chochote kuliko mtu akinisemea.
Okay.
Nadhani hapo nimechemka.
Okay, lakini uko vizuri na baby mama.
Tuko okay, tuko okay sana.
Ushawahi kupelekwa mahakamani au kufunguliwa kesi kwa sababu hujatoa matumizi ya mtoto?
Hata siku moja haija kutokea in my life since when I was born.
Okay.
Na nadhani katika wasanii mimi ndio msanii ambaye napenda watoto wangu na of course nawalea mwenyewe vizuri sana.
Okay.
Yaani na nadhani ulimuona Steve.
Nimeona na alipiga speech hiyo.
Na mtoto wangu wa kike pia anaitwa Maria.
Okay.
Yeye nadhani hajakuja sana public. Kuna watoto wawili, na Steve na Maria na dadake. Na wote they are so good. Sijai kuwa na hizo kesi za mahakamani kwa sababu I love them. Mimi napenda wanangu sana.
Okay.
And that's my happiness. Kwa hiyo yani sidhani kama naforsiwa hiyo stage ya kupelekwa mahakamani sasa.
Pelekwa ustawi.
Mbaya sana.
Okay.
Ikitokea hiyo, na ikitokea itakuwa ina reason ya maana sana, lakini na sifikiri.
Okay. Wewe na baby wako kwa sasa hivi mpo kwenye yani stage nzuri sana ya mahusiano, happy and stuffs. Ndoa lini? Yeah.
Ndoa ni majaliwa tu.
Okay. Plan zako sasa wewe za ndoa.
Tutaoana tu, tutaoana tu. Unajua ndoa ni kitu cha amani, ndoa ni kitu cha sasa, ndoa ni kuolewa ni sheria au kuoa, kuzaa ni majaliwa.
Yeah.
Na kama kijana katika sheria zangu tatu za kidunia, kuzaliwa, kuoa na kufa, basi nitasherehekea na hiyo sheria ya pili tu muda ukifika.
Kuoa na kuoa. Yeah, inakupa picha gani unavyoona namna ambavyo wanakusupport kwenye muziki kwa sababu hey.
Najisikia faraja, najisikia faraja. Ana support lakini kuna muda naye ni kigeugeu.
Kigeugeu. Kigeugeu kivipi unatuacha kwenye utata bwana?
Ni kigeugeu sana. Sio ni kigeugeu. You know me, I love my baby, nampenda sana. And I respect her, namheshimu sana. Lakini na sio yeye nadhani. Most of the all girls lazima kazi yetu za sanaa zina changamoto nyingi sana.
Yeah. Kubwa mno.
To late backing home midnight, na vizuri kukutana na ma DM ya warembo. Na vizuri, huyu katuma hichi, huyu kataka huyu umesnap naye maskini kama fans amechukua clip ameipeleka kama kwenye the date.
Ukasema hiki mna date.
Kwa yani some happens zinatokea na saa nyingine za sisi kama vijana kushawishika. Kwa hiyo hivyo, lakini
Hivi mnashikiana simu au kila mtu na simu yake?
kuna hatushikiani simu. To be honest, mimi kwenye relationship zangu zote hatushikiani simu. Sipendi na mara nyingi na avoid sana.
Okay.
Kwa faida yake, kwa faida yangu pia, sio kitu kizuri.
Okay.
Sina vitu vibaya. Lakini naelewa crazy moment zinazokuja kwenye simu yangu. Kuna watu ni hawana akili.
Mambo ya ovyo.
Yeah. Kwa hiyo sipendi na avoid sana kwa sababu ya kulinda mahusiano.
Okay.
Lakini ndio hivyo, mpenzi wangu ni mtu mzuri sana, ana roho nzuri sana. She has a very good heart.
Yeah.
Na she's too humble. Lakini I say, la, la.
The level of kisirani.
Ay, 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 ay. Yaani nadhani mimi ndio mwanaume pekee nimeweza kumuelewa.
Oh. Ndio maana mmekutanishwa na mtafika mbali ukishamuelewa mtu wako, yeah.
Yes, na still we good. Yeah, we thank God for everything we have, we good.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu kweli na namshukuru on different support ananipa na support kama mwenzangu. Ups and down ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Lakini she's a superwoman naye. She's one of the best ambaye ame exist kwenye matatizo mpaka tuna growing tuko hapa sasa. Kwa hiyo kikweli namshukuru.
Natamani kurudisha nyuma kidogo. Ngoma yako ya mapenzi Jeneza.
Yes.
Wengi walihusisha sana na mahusiano yako. Sasa tunatamani kujua kipi kilikuinfluence kuandika ile ngoma. What's the story behind mapenzi Jeneza?
Nothing else, as I told you, to creative to kazi yangu tu ya muziki, watu wana connect wanavyojua, wana mitazamo yao, lakini hamna chochote to be honest. Ni creative tu, ni wimbo kama wimbo mwingine. Labda kuna some keys na points zinaendana na matukio ambayo yalitokea muda huu, lakini hamna chochote wala sijamdedicate mtu yoyote.
Uliwezaje kuwakutanisha wasanii wakubwa wote, yani karibu wote, kwa sababu alimiss mmoja nafikiri Harmonize kwenye albamu yako, yani how is it possible?
Ni kawaida tu kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo sina matatizo na mtu yote. Na hata Harmonize sio
Okay. Na walijua kabisa kwamba ataenda kuwepo sehemu.
wanajua, walijua.
Okay.
Na hata Harmonize sio Harmonize tu amekosa, wasanii wengi tu kama AY, FA, Ommy Dimpoz, Bempo hawakuwepo kwenye albamu yangu.
Okay.
Na Zuchu mwenyewe hakuja kuwepo. So ni album, siwezi kuweka watu wote Tanzania nzima nikamaliza hili, siwezekani. Lakini pia sina matatizo na msanii yote ambaye nimemkosa kwenye album. Na ukiniambia kwa nini nimeweza, sina shida na msanii yote. Yaani mimi si msanii wa msanii fulani, si msanii wa radio fulani, si msanii wa TV fulani. Why ishindikane?
Okay.
Yes, ni
Baada ya kutoa hayo maelezo, kwanza turudi kwa Harmonize kwamba au kuwa na shida, ilikuwa tu ratiba zimetofautiana. Alipost the same same moment wakati ile interview ina trend, akaandika kwamba ukitaka kufanya kazi na mimi inabidi umfate meneja wangu, ukinifuata mimi huwezi kupata collab na mimi, unatakiwa umfuate meneja wangu ambaye ni Kajala. Vipi wewe ulimfuata yeye direct kumuomba ama ulimfuata meneja?
Hapana. Hata kipindi ambacho mimi namcheki Harmonize nadhani Kajala hakuwepo. Kuwepo manager bado. Na let's be clear, mimi na Harmonize hatuna shida.
Okay.
He is my young brother, ni mdogo wangu ambaye he starting the game namuona. One of the people anapenda mafanikio yake. One of the best artists ambaye ni mchapakazi, anajituma sana. Hatuna shida yoyote. Nadhani kipindi ambacho namuapproach Harmonize muda ulikuwa uko late na nilikuwa ni muda ambao ni nyuma kabla hata album haijafika. On 2 years, 2 years on 1 year sasa imepita.
Okay.
Mwaka mmoja, yani imagine left album nyuma, ndio watu wa kwanza kwanza kabisa. Kwa hiyo hakuwa kuna shida, lakini muda ulipofika nataka kuziongeza collaboration, nikaa niko late na muda.
Okay.
Na kama unavyojua in professional mimi naheshimu, sija kuchukulia muda wa wasanii wenzangu poa.
Yeah.
Niliona kama na nimeona yuko tight kidogo na ana kazi. Na by the time alikuwa yuko kwenye tour fulani hivi kidogo. Lakini pia nikaona sio sawa kuanza kumfuata muda wote na kumkurupusha na muda wangu ni mdogo.
Okay.
Nikaona hata kama tuliwahi kupanga basi tutafanya tu hata next time. Kwa hiyo hakuwa na shida, hajawahi kunisumbua wala hakuna tatizo. Na mimi naheshimu strategic za watu. Hata nikimkosa msanii kwenye albamu yangu sijawahi kuchukia kwa sababu najua hard time ya wasanii ambazo tunakutana nazo.
Okay.
Hakuna shida yote, lakini Watanzania kama wameibuka na kuqualify kwa nini?
Wameconnect dots huko.
Lakini nimpongeze Harmonize pia. Amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiona watu wanakuqualify jina lako kwenye kukosa kwenye kitu fulani na walikuwa wanahisi una deserve, you're the best because you did something better. Kwa sababu guess what, kuna wasanii wangapi?
Wengi sana.
Yes, why you?
Na yeye ndo alikuwa noted kwamba hayupo kwenye album.
So why you? Why wewe? Kwa anatakiwa kuichukua hiyo pia kama sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba he one of the best top ambao wanafanya vizuri na people they accept. Ni sehemu ya baraka. Mimi nimpongeze sana, lakini mimi naye hatuna shida yote. Na mimi sijawahi kuwa, sio msanii yote, sijawahi kuwa na shida msanii yote.
Okay. Na tunatamani kujua kuhusu THT.
Yes.
Kuna baadhi katikati hapa ilisemekana itarudi, itafanya nini, lakini sasa hivi ni kimya. Vipi tusikie kutoka kwako?
THT ipo, haina cha kurudi, yani THT ipo.
Okay. Okay.
Haijawahi kufa, haijawahi kupotea, haijawahi kuenda eti irudi, yaani ipo.
Okay.
Lakini nadhani delivery ya product imekuwa sio tofauti kama mwanzo.
Okay.
Na nadhani kuna mambo tunaweka sawa kidogo, uongozi ulikuwa unabadilisha, ulikuwa unabadilisha jengo na vitu vingine, lakini I'm sure everything's gonna be awesome.
Okay.
Now we back to tell you everybody outside soon as possible. Watu wataambiwa. Japo mimi nilimove kutoka THT, lakini ni tunda la THT na bado ni mtu ambaye ana participate THT.
Okay. Naendelea kusupport. Okay.
Yeah.
Baada ya kumpoteza Marehemu Ruge, kumekuwa na utofauti gani unafikiri kwenye game ama what's missing kwenye game ya Bongo Flava?
Missing ni kubwa sana.
Okay.
Umbrella kukutanisha wasanii kwa pamoja kwenye vitu vya muhimu, kwenye regard secures. Hata siku hizi nikikwambia uniambie wasanii wamekutana kwa pamoja sehemu moja ni lini?
Rare.
Muda mrefu sana. He's the one alikuwa anaweza kumop na kuwaleta watu wasanii pamoja mara nyingi zaidi ni Ruge. Kwa hiyo kutukutanisha pamoja, kutuleta pamoja. Na kuna mambo mengi ambayo Succeed hatuwezi kuzungumza Ruge amefanya. He is a pirate. Sasa mimi unajua ukiniambia nimzungumzie Ruge nazungumza kwenye sura mbili. Kwanza he is my dad, he was my dad. Mimi ni baba yangu yule.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu unajua yani mimi na baba yangu mzazi amenizaa.
Alafu kuna Baba Ruge.
Alafu kuna baba yangu yule ni baba yangu ambaye amenilea ni since when I starting the game. Yaani ukimtaja BARNABA unajua umemtaja Ruge.
Yeah, of course.
Kwa hiyo yani ukimtaja Ruge umemtaja BARNABA. Yaani Ruge na watoto wake aliowazaa huko, lakini mimi ni mtoto wake ambaye Amepiga muhuri ambao yani sikuelezea ever.
Hauwezi ukasahaulika siku zote.
Kwa hiyo aendelee kulala mahali pema.
Okay.
Gap ni kubwa, lakini kimvuli cha Ruge hakitafutika, labda tufe wasanii wote ambao tumezaliwa na Ruge.
Okay.
Na nakwambia ukweli, A-list yote unayoona inafaa vizuri kwenye game ni kizazi cha Ruge.
Okay.
Sababu mimi Barnaba nina wasanii wa kike zaidi ya 6-7 ambao wametoka mkononi kwa Barnaba.
Okay.
Yaani tukizungumza kina Ruby, kina Lina, kina Nandy, Ludiva, Rachel, hizo zote ni umbrella za Barnaba, ni wasanii wa kike wametoka chini ya Barnaba.
Yeah. Zungumza na baba ambaye anakataa watoto, lakini atakuja kupata nguvu siku akifanikiwa kuanza kusimama na kusema ni watoto wake.
It is too bad.
Yeah.
Lakini pia na nyinyi kina mama, mwache kujifanya ndo machampion huko nje.
Okay.
Unajua kina mama tunatoa matumizi afu mnajitia mnamwambia mtoto kila saa mimi ndo nimefanya kila kitu.
Okay.
Mimi ndo kila, hapana, mwache hivyo vitu. So it's not really fair because watoto wana claim. Wana catch up. Kama mimi nimeona Twitter ya Roma jana na hata mimi nafanya hivyo.
Okay.
Mimi namwambia mwanangu kwamba ada nimelipa mimi, hiyo hela ya bukta nimenunua mimi, hiyo maziwa unakunywa nimenunua mimi.
Mhm. Mhm.
Nawaambia kila saa kwamba nimefanya mimi.
Yeah.
Sababu pia na nyinyi kina mama mmekuwa msemi ukweli. Of course nyinyi hata sisi tutoe hela vipi, nyinyi bado ni machampion.
Yeah.
Sababu mimi nakupa hela lakini mama ndo anaenda kununua unga, unampikia mtoto. Kwa hiyo wewe una kazi kubwa kuliko mimi ambaye nakupa hela matumizi. Lakini basi mwambie na nusu yangu, mwambie bwana babako amefanya hivi na mimi babako ametoa sukari, mimi ndo nimekorogea uji.
Okay. Okay.
Sina nyinyi mnajimaliza sana.
Nimenunua mimi unga na
Unajua mimi ndo single mother.
Okay.
But shout out to mamas wote, to be honest, mama wote ni mama ni pilot.
Mm. Yeah.
Unajua hata baba nitoe hela vipi, bado still mimi naenda zangu kazini masaa 12 na spend nje.
Mhm.
Masaa 12 ya usiku narudi kulala, mtoto ameshalala. Masaa 12 narudi nyumbani, mama ndo amefanya everything.
Okay.
Amegombana na mtoto huku, kacheza remote, kaunguza hichi, changamoto zote anabeba.
Changamoto tu.
Kwa hiyo shout out to the whole mamas, lakini pia mamas pia niwakumbushe, msiache nani kutupa.
Okay. Oh, kweli.
Tuna matatizo, lakini pia nyinyi kina baba, mifano ndio hiyo tunaiona huko kwa ndugu zetu kina Nyembo.
Yeah. Yanakuja kutokea fulani.
Imetokea sehemu kadhaa, hata mimi ilitokea kwenye sehemu ya maisha yangu pia kidogo.
Okay.
Nadhani juzi juzi kati kama watu wanakumbuka hapa, mimi nilipata ile kulikuwa kuna deep structure ya mzee wangu, lakini nashukuru mimi na babangu tuko sawa.
Yeah, kulikuwa na mambo mengi. Okay.
Na mzee Barnaba mwenyewe tuko okay, tunaongea. Hata nimekuja hapa sasa hivi before sijaingia interview nilikuwa naongea na mzee wangu na kwa tuache hiyo kitu.
Okay. Mliongea naye. Okay, that's really great. Jamani. Okay, guys, muda huu tunamwomba Barnaba atuimbie kidogo alafu sisi tufunge show kwa sababu hey, tunaomba utuimbie kidogo ngoma yetu kwenye albamu yako.
Oh, mtumero yangu inashindwa kuvumilia, si kwa mahaba anayonipa yazidi mpaka nachanganyikiwa, ananipa vinono mpaka nahisi changanyikiwa. Ongera wake somo, mtoto kafunwa katimilia, walikuwa maini maajabu darasini, na nkirudi nyumbani ananiuliza nianze chakula ama mimi. Mopao.
Okay guys, ni matumaini yangu umeenjoy sana sana. Tumezungumza mengi sana na Barnaba Classic humu ndani na nina uhakika umeenjoy sana kwenye show ya leo, lakini nikudokeze tu kwamba mambo mengi mazuri yanakuja, cha kufanya ni kuzidi kuifuatilia ST Bongo ya StarTimes, lakini kusiache ni kutokuacha kufuatilia Spotlight Show ya ST Bongo ambayo inaruka from Monday to Friday 12 kamili jioni mpaka 12:30. Sasa naenda kuwapa shout out wale watu ambao wamehakikisha wewe unakipata kipindi hiki cha leo kwa uzuri na wanahakikisha kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa unapata kitu kizuri kwenye TV yako. Kwanza kabisa ni sound engineering, namzungumzia Jacob, director pia nyuma ya kamera Halfani Ngozi, lakini mtu mzima Ben Talented TZ anatumia hivyo Instagram, pia producer wa hichi kipindi anahusika sana kwenye kuhakikisha wageni wanakuwa humu ndani kila siku kwenye Spotlight Show. Lakini kule TX siwezi kumsahau Angela kwa sababu Angel anahakikisha kila kitu kinakaa sawa na wewe unatupata kwa uzuri sana. So till tomorrow guys and bye bye.